Ya Mungu atufungulie kwa maombi.
Tuombe kwa jina la Yesu Kristo. Mungu Baba yetu uliye katika mbingu zenye kuinuka, Mungu uliye mtakatifu juu ya watakatifu wote, tunakuwa hapa mbele yako kwa jioni ya leo Yesu, tukileta asante na shukrani kwa uchungaji wako mkubwa ambao umekuja kutulinda usiku wote mzima na hadi tumeamuka salama, na japokuwa wenzetu wengi wako wagonjwa, lakini Yesu umetupatia pumzi hii ya kuonekana mbele yako kwa jioni ya leo Bwana.
Asante Bwana, asante Baba, asante kwa rehema zako. Asante, wewe unatosha, unaenea Baba, kuna mwingine Baba. Asante kwa rehema zako Mungu, unatosha, unaenea katika hekalu lako Baba.
Tunamweka msimamizi katika mikono yako Yesu, mjalie neema na baraka Yesu katika uongozaji, na sote ambao tuko hapa na wale wote ambao wangali njiani, Yesu utusaidie tupate kuwakili, tupate kufika mbele yako Yesu, ili kukutukuza, ili kukusikia Bwana namna gani utasema pamoja nasi kwa siku ya leo.
O Yesu wa rehema, wewe unastahili, unatosha milele na milele, unaenea kwa ajili ya walio wako Mungu. Asante kwa rehema zako Mungu, unatosha. O Yesu wa rehema, hakuna mwingine kama wewe. Asante kwa mchana wa leo Baba.
Asante Yesu Bwana, maana uko pamoja nasi, utaenda kutusaidia, utaenda kutulinda, utatuongoza katika mambo yote.
O Yesu wa rehema, wewe Mungu unastahili.
Tunaacha vyote mikononi mwako Yesu, uanze pamoja na sisi Alfa na umalize pamoja na sisi Omega.
Asante Baba.
Tunaomba kupitia uwezo wa jina la Yesu tunaomba kushukuru Bwana wetu. Amen.
Amen, amen.
Mikono yangu nainua, mimi ninakuabudu. Tuimbe Baba, tuimbe Baba, Baba, mimi ninakuabudu. Baba, mimi ninakuabudu, mbele zako nainama, mimi ninakuabudu, mikono yangu nainua, mimi ninakuabudu. Tuimbe sote Baba, tuimbe sote Baba. Niguse tena, niguse tena, ninaomba Baba uniguse tena, niguse, niguse Baba, niguse tena, tena, ninaomba Baba uniguse tena, niguse, niguse tena, niguse Baba tena, ninaomba Baba uniguse tena, niguse, niguse tena,
Muombe, msije kaingia katika majaribu ya yule mwovu. Akaenda mara ya pili, akaomba, e Baba yangu, inawezekana kikombe hiki kiondolewe. Basi kwa mimi ukinywea, mapenzi yako Baba yafanyike. Basi kwa mimi ukinywea, mapenzi yako Baba yafanyike.
Aliporudi tena, wakawakuta wamelala, kwa maana macho yao yalikuwa mazito, kwa hiyo akawacha.
Akaenda.
Aliporudi tena, akawakuta wamelala, kwa maana macho yao yalikuwa mazito, kwa hiyo akawacha.
Akaenda tena mara ya tatu, akaomba, akaomba vile vile. Tena mara ya tatu, akaomba, akaomba vile vile. Kisha akarudi kwa wanafunzi akawaambia, bado mnalala? Angalieni, saa imefika ambapo mwana wa Adamu anabudi kutiwa mikononi mwa wenye dhambi, ambapo mwana wa Adamu anabudi kutiwa mikononi mwa wenye dhambi.
Haleluya. Nadhani hiyo wimbo inajulikana na kila mtu, inajulikana sana na kila mtu, alafu tutaendelea na zingine. Haleluya. Ameniweka huru kweli, naimba sasa haleluya. Kwa msalaba nimepata kutoka katika waovu. Ameniweka huru kweli, naimba sasa haleluya. Kwa msalaba nimepata kutoka katika uzima.
Haleluya.
Leo wewe ni jibu ni tosha, wewe ni mfalme wa wafalme. Angalia Bwana, angalia familia zetu, watoto wetu, wazee wa kanisa, wamama wa kanisa, vijana wa kike wa kiume, wote wanakusanyika mbele zako siku ya leo. Bwana simama, Bwana shusha nuru, shusha uamsho, shusha nguvu katika kanisa lako. Asante Yesu, asante Mfalme, wewe ni Mungu. Saidia kanisa, saidia kanisa lako Bwana wa majeshi na kwa jina Sauti ya
Na mimi na macho yako, macho yako yawe
Baba mtakatifu, jina la Yesu. Naomba sauti, naomba.
mapenzi yako yawe kwa mkono wako kweli umenibariki, kwa mkono wako kweli umenibariki. Tuimbe kwa mkono wako, kwa mkono wako kweli umetubariki, umetubariki. Oh Yesu, kweli umetubariki. Piga kelele ajili ya utukufu wa Mungu. Shangilia ajili ya utukufu wa Mungu.
Gitare cy'amahanga, mwungere wanje, dore inje imbere zawe nkwinginga ko wakoze kuba wabasha kutubasha kugeza kuri uyu mwanya. Dore nkweretse umukozi w'Imana agiye kutugezaho ijambo waduteguriye umunsi wa none. Mushize imbere zawe Mwami Yesu Kristo. Reka Mwami imbaraga zawe arizo zimwuzura. Reka Mwami Imana umuhindure igikoresho cyawe Mwami. Mwana Mwami Imana umuvugiremo, umuyobore. Reka ijambo ryawe rije kutugeraho Mwami Yesu Kristo ribe rifite imbaraga, ribashe kuba ryaduhindura Mwami Yesu Kristo. Reka icyo ushaka kuvuga natwe ku munsi Mwami kibe cyaduhindura no kutuyobora mu nzira igera mu ijuru. Ushize imbere zawe, muvugiremo, umuhe imbaraga, uduhe n'ituze yo kubasha kumva ijambo ryawe, ituze n'umutekano tuwusabye kuva iwawe mu ijuru, mu izina rya Yesu Kristo, amen.
Haleluya. Nitaimba vesi moja ya wimbo 346 katika nyimbo za wokovu ambayo inasema, vesi ya kwanza 346. Bwana u sehemu ya rafiki yangu wewe, katika safari yangu tatembea na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, katika safari yangu tatembea na wewe, yu pamoja na wewe, pamoja na wewe, katika safari yangu tatembea na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya kumtumikia Mungu yo kuna raha sana. Walio ndani ya Yesu, mwimbaji mmoja aliimba, walio ndani ya Yesu wana raha. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya, wana raha kabisa. Maana tukiangalia wale ambao wanaomtumikia shetani nao wanakuwa na raha yao vile vile. Wakati wanafika kibandani, unaona wanaruka, wanalewa, wanaanguka huko na huko. Na sisi tuna raha yetu. Mungu asifiwe sana. Ya. Bila kukawia, tutakwenda kuangalia neno la Mungu la leo jioni, maana tunao muda ulio mdogo sana.
Chakula cha jioni kinakuwa ni chakula kidogo. Kwa hiyo tutakwenda kuangalia neno letu ambalo linasema kazi yetu sisi waamini mbele ya wale wasioamini ni nini? Kazi yetu sisi waamini mbele ya wale wasioamini ni nini? Au ni nini? Kama tutatoa kile kiulizo tunasema ni nini? Kama tunakiweka tunasema ni nini? Mungu asifiwe sana. Ya maneno haya au maneno ya Mungu yanakuwa ni chakula cha kila siku, sio kwamba ni kipya. Sio kwamba aseme ni kipya, lakini ni cha kila siku, tunakikulaka kila siku, yale ambayo tunayasikia tunayakula kila siku, sio kwamba kuna kuja mengine mapya, hapana. Ni yale yale, ijapokuwa ni kukumbushana tu. Mungu asifiwe sana. Inakuwa ni kukumbushana tu. Ya kazi yetu sisi waamini mbele ya wale wasioamini. Tuone jibu lake ukisoma Warumi, barua kwa Paulo kwa Warumi sura 1 mstari wake wa 5 b yake, utaona jibu pale. Barua ya Paulo kwa Warumi sura 1 mstari wake wa 5 b yake, ambayo inasema tumepokea pale
Tunasoma waraka wa Paulo kwa Warumi 1
na mstari wake wa 5 b yake,
5 tukianzia kwenye B yake ambayo inasema,
tumepokea,
bado macho yamekimbia kidogo kwa ajili ya jina. Inasema tulipokea neema na utume ili mataifa yote wapate kujitiisha kwa imani kwa ajili ya jina lake.
agizo
Amen.
Amen. Tumepokea neema na agizo. Sijui kama kuna swali kingine pale. Mama, ulisoma pale mara wa kuleta Biblia.
Niwaza sakoshi yenyewe nimenyanyua mguu kumbe.
Yo. Swali kingine inasema kwamba tumepokea neema na agizo la kuwaongoza watu wa mataifa yote wasiomjua Mungu wapate kumwamini na kumtii. Mungu asifiwe sana.
Amen.
Ya, hiyo ndiyo jibu au ndiyo kazi yetu sisi waamini mbele ya wale ambao wasioamini. Ni kuongoza watu, kuwaongoza watu au mataifa yote, wale wasiomjua Mungu wapate kumwamini Mungu na kumtii. Hiyo ndiyo kazi ambayo tunakuwa nayo sisi wa Kristo, kuwaongoza wale ambao hawajaamini wapate kumwamini Yesu. Ikiwa labda unaweza kuwa na ndugu au jirani ambaye hajamwamini, ni kwako kumuongoza, kumwambia kwamba twende kanisani kumwabudu Mungu. Unamuongoza ili apate kumwamini Mungu. Hilo ni jambo la kwanza. Na pia ukisoma Marko 16 mstari wake wa 15, mchungaji soma pale Marko 16:15.
Tunasoma Marko
16:15.
16:15 kwa jina la Yesu Kristo inasema,
Ndiyo.
akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Amina.
Amen. Na aminie, endelea mbele kidogo.
Tunashuka 16 inasema, aaminie na kubatizwa Ataokoka.
Amina.
Amen.
Amen. Yesu aliambia wanafunzi akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe aaminie na apate kubatizwa. Mungu asifiwe sana.
Amen.
Hii ndio kazi yetu ambayo tunakuwa nayo, kuwahubiri watu habari njema wapate kuamini na wabatizwe. Ikiwa haujabatizwa unakuwa hapa, ufanye hatua upate kubatizwa, maana umeitika wito, unaitika wito, lakini kuna baki neno la ubatizo. Sasa ubatizwe ili kwamba ukamilishe yote kwamba unaamini. Mungu asifiwe sana.
Amen.
Ufanye ile uhakikisho kwamba ninaamini, lazima ubatizwe, usibakie bila kubatizwa. Maana Yesu naye alibatizwaka. Ingekuwa kama Yesu hakubatizwaka, labda hapo tungeacha tu vile. Lakini Yesu naye alisema, bandugu, mnibatize na mimi ili nitimize haki yote. Ni kwetu kuhubiri watu Injili. Kuhubiri watu Injili. Tutahubiri watu neno la Mungu. Tutahubiri mataifa pia kwa matendo mazuri. Mungu asifiwe sana.
Amen.
Tutahubiri watu Injili kama hivi tunahubiri, na pia tutawahubiri kwa matendo yetu mazuri. Na hii kuhubiri kwa matendo ndiyo jambo la msingi sana. Kuhubiri kwa matendo. Sababu unaweza kuhubiri tu watu wanakusikia, lakini wakati unahubiri kwa matendo ndivyo pale watu wanaamini kinaganaga, sababu wanaona ile matendo ambayo unafanya. Mungu asifiwe sana.
Amen.
Sababu wanaona ile matendo. Kuhubiri kwa matendo, kwa vitendo. Yesu alihubiri vile vile kwa matendo. Wakati alipoonyesha wagonjwa, wakati aliwakulisha ile mikate, watu wakaona kabisa, watu wakaitikia wito. Na hata wamoja wakaanza kumfuata kwa sababu wanajua kwamba watapata angalau, watapata chakula. Wakaja wengi. Kuhubiri kwa vitendo, kwa matendo ni msingi sana. Ikiwa utahubiri kwa matendo, useme kwa mfano, unaona mtu unamgawia kitu.
Ile nayo Injili.
Ni injili kubwa, unamgawia kitu. Hapo unahubiri kwa matendo. Na huyo mtu atakuona kwamba huyu mtu anamwamini Yesu kabisa, kwa sababu unamuonesha ile matendo, sio kusema sema tu, lakini na matendo unamuonesha pale, anasema huyu mtu anaamini. Ukisoma Yakobo 2:17, barua ya Paulo, barua ya Yakobo kwa watu wote, ambayo inasema 2:17, aseme vivyo hivyo na imani pasipokuwa na matendo, aseme imekufa. Mungu aturumie sana.
Amen.
Imani bila matendo aseme imekufa. Unasema kwamba unaamini, unaamini, lakini haonyeshi saa ile matendo kama unaamini. Kwa mfano, unaweza kuwa uko unatembea na unaona mtu anakupatia kitu, anakupatia, au mzungu anakupatia kitu, unasema, "Kweli anipatia kitu, huyu mtu yuko mzuri. Huyu mtu yuko mzuri, yuko mwema, ananipatia na hanijui." Pale unasikia kama ka imani kanakuya. Na sisi waamini, ikiwa tutahubiri kwa matendo, Tutakuja tunampatia dada yetu hapa, tunamsaidia. Ataona kama hawa watu wanamwamini Yesu. Mungu asifiwe sana. Tumeonyesha matendo. Aseme imani pasipokuwa na matendo, aseme imekufa. Kuna mtu mmoja kule kwetu Afrika, mwenzake alikuwa anamtumia pesa, kama vile unaweza tumia ndugu yako pesa nyumbani, na zile pesa anazikula, anaziemea, zinaisha. Unamtumia zingine anakula, zinaisha. Unamtumia zingine anazikula, zinaisha. Watu wengine wanafika kwake wanaangalia, mbona huyu mtu yuko na mtu mwenye Ulaya, mbona anafanana hivi? Wanauliza, huyu mwenzako hakutumiagi pesa? Kwa sababu gani wanauliza hivi? Sababu hawaoni vitendo. Wakati wanakutumia pesa, kwa mfano unauza gari, watu wanaiona. Unauza viti nyumbani, watu wanaviona. Hiyo ndio vitendo. Sababu huyo mtu alikuwa anakula kula tu pesa, hata na kiti cha nyumba hakuwa anakinunua. Watu wakaanza kuuliza, bwana, mkubwa yako hakutumiagi pesa? Mbona tunaona mnyumba hakuna kitu? Hatuoni chochote kile. Sababu vitendo vinakosekana. Lakini yule mtu angenunua gari, ananunua nyumba, watu wanaona ile vitendo wasema ana mtu ambaye anamsaidia. Mungu asifiwe sana. Sababu anaonyesha vitendo. Vitendo ni vya lazima sana. Hautasema kwamba unaamini tu unaamini na haonyeshi matendo. Wale ambao hawakujui watakujuia kwa matendo kwamba huyu mtu anamwamini Yesu. Tuna watu watatu. Tuna mmoja ana imani lakini hana matendo. Huyo ni wa kwanza. Kuna mwingine ana matendo lakini hana imani. Kuna mwingine ana imani na ana matendo. Wa wapi ambaye anakuwa bora wa hao watatu? Mungu asifiwe sana. Ni huyu ambaye anakuwa na imani pamoja na matendo. Unaweza kuwa uko na ile matendo tena unakosa imani, unapungukiwa. Sababu hata mpagani naye anaweza kuwa anafanya ile vitendo na kusaidia, lakini haamini. Ule mpagani hawezi enda mbinguni japokuwa anafanya hivi. Hawezi. Kwa sababu haamini, hamwamini Yesu. Hawezi akaenda ijapokuwa anafanya ile vitendo, anasaidia watu. Na mwingine unaweza kuwa uko na imani lakini unapungukiwa na ile matendo. Aseme ni bure. Lakini ni kwako uwe na imani pamoja na matendo. Mungu asifiwe sana. Uwe na imani inafuatana na matendo. Tutamwona mtu mmoja ukisoma Yakobo 2:22. Sijui nani ana Biblia pale atusomee Yakobo tuone anasema nini pale. Yakobo 2:22. Yakobo 2:22. Hakuna mwenye na Biblia. Ndugu Jile, sijui kama uko na kitabu pale. Hauna kitabu.
Yangu ni ya Kifaransa.
Ya Kifaransa kile? Soma mama, na mimi nasikia Kinyarwanda. Yakobo 2:22.
Mpaka ngapi?
Hiyo verse moja tu.
Tusome katika jina la Yesu.
Tafuta yako.
Abonye yuko kwizera kwafatanije n'imirimo ye, kandi ko kwizera kwe kwatanganijwe rwose n'imirimo ye. Amen.
Amen. Ni Kiswahili kile mama. So.
Some katika jina la Yesu.
Amen.
Twaona kwamba imani ilitenda kazi pamoja na matendo yake, na kwamba imani ile ilikamilishwa kwa njia ya matendo yake.
Amen. Aseme twaona kwamba imani ilitenda kazi pamoja na matendo yake.
Imani ilitenda kazi pamoja na matendo yake. Sababu imani inatembea pamoja na matendo, haviwezi vikaachana. Mwenzako akibakia unakuwa umepungukiwa. Ase imani ilikamilika, ilitenda kazi pamoja na matendo yake, na ya kwamba imani ile ilikamilishwa kwa njia ya matendo yale. Mungu asifiwe sana.
Amen.
Imani inakamilika pamoja na matendo yake. Tunaona Ibrahimu ukisoma Yakobo 2:21. Mama soma pale Yakobo 2:21, uone Ibrahimu imani yake ilikamilikaje.
Yakobo 2.
Ya 2:21.
Tunasoma Yakobo 2:21.
Ya.
Tunasoma kwa msaada wa Mungu.
Amen.
Je, baba yenu Ibrahimu hakuhesabiwa kuwa ana haki kwa matendo hapo alipomtoa Isaka mwanawe juu ya madhabahu?
Amen. Amen. Simamia pale mama. Ibrahimu imani yake ilikamilika wakati pale alipomtoa mwana wake Isaka. Alimtoa Isaka mwanaye akamtolea Mungu. Pale Mungu akaona kwamba huyu mtu ana imani kabisa na ananipenda. Mungu asifiwe sana.
Amen.
Alionyesha kwamba Mungu anampenda kwa sababu alifanya vitendo, alimtoa mwanaye. Katika haya maneno madogo madogo, matendo madogo madogo ambayo tunafanya, Mungu anayahesabia. Wakati tunatangaza katika kanisa, wandugu tufanye fika, mlete fika, unaleta, unafanya vitendo. Unahubiri kwa vitendo. Wakati tunasema twende tumuone mama fulani anakuwa mgonjwa, tunaenda tunafanya kama vile wamama wanafanya, wananua mkate wanapelekea ule mgonjwa, wanahubiri kwa vitendo. Tuliona wakati mmoja wakina mama wamewavalisha watumishi wa Mungu, walihubiri kwa vitendo. Mungu asifiwe sana. Walihubiri kwa vitendo. Kuna mmoja wanahubiri kwa vitendo huko nyumbani, wanasaidia wandugu, wanasaidia makanisa, wanajenga makanisa, wanahubiri kwa vitendo vinaonekana. Imani inafatana na matendo, sababu hautamwamini Yesu kisha hautaonesha ile matendo kama unaamini. Watu hawatakuamini, watu hawatakujua kwa sababu matendo yako haionekani. Kuna watu ambao ni watu ambao wanachangamuka, wanacheka, kila mtu anamchekea. Wakati unaona mwingine labda haumjui, lakini unamchangamkia, unamsalimia, unamsaidia. Watu wanaona labda huyu ni Mkristo, yuko na roho mzuri. Wakati mmoja nilikuwa natoka Sandviken kwenye kazi, nikaona mzungu, tunatoka mwile togo ya kutoka Gävle, tunafika pale Uppsala. Ninachomoka tu mtoto, akanipatia maziwa. Hii miolki hii kama vidogo tatu hivi. Akanipatia. Nitaka kusita. Lakini nikaipokea. Siku mzungu kweli ana roho mzuri. Mzungu anakupatia kitu hivi hivi. Nikaona ananipatia nikapokea. Nikataka kumuuliza, nikusaidie nikufikishe hapa kutoke. Akasema hapana, peleka. Aseme viva. Nikashukuru Mungu. Mungu asifiwe sana.
Amen.
Vitendo vinakuwa vinashangaza watu.
Wakati Yesu alikuwa anasaidia watu, anawaponyesha watu, wakashangaa kwa ile vitendo. Walishangaa, wakajiuliza huyu ni mtu gani ambaye anafanya hivi? Wengine wakasema labda iko na majini, iko na mapepo, ndio inamtumikisha hivi. Tukirudia nyuma, hao watu ambao wanatumikishwa na mapepo nao wanafanyaga vitendo. Unaona anafanya miujiza, anaanza kukamata karatasi, anafanya hivi, inageuka faranga. Unasema huyu mtu kweli iko mzuri. Pete ya baba na mama, hii faranga, hii karatasi igeuke faranga, inageuka faranga. Watu wanaamini kwa sababu ya ile vitendo ambavyo vinaonekana. Na sisi ambao tunamwamini Yesu, kazi yetu tutahubiri Injili kwa matendo yetu. Na hii Injili tutaihubiri wapi? Hii Injili tutaihubiri makanisani, tutaihubiri nje ya muji, tutahubiri masokoni, tutahubiri kwenye makazi yetu, tutahubiri katika familia zetu. Hii Injili tutaihubiri fasi yote, maana aliwaambia aseme enendeni ulimwengu mote mkahubiri Injili. Na sisi waamini wa KANISA LA NEEMA, na sio wa Neema tu, waamini wote, kazi yetu, kazi ambayo tumepewa, tuhubiri Injili kwa matendo. Hii Injili ya matendo ni Injili ambayo yenye kukomaa sana. Hii fika ambayo tunaifanya hapa, tunafanya injili kubwa sana ambayo inavutia watu, inavuta watu. Na hata wenzetu hapa nao wanafanya injili hiyo. Wanafanya chakula cha ushirika, wanashirikiana, tushirikiane kwa pamoja kwa chakula. Injili ya matendo inafanya kazi katika maisha yetu. Mungu atubariki na atusaidie injili hii tuiendeleze, tusiiache, ya matendo. Injili ya matendo ndiyo injili ya msingi. Usiishi na injili ya kuhubiri tu neno la Mungu, Yesu anakuja, Yesu, lakini hauonyeshi matendo, hausaidii watu. Watu hawatakusikia. Watu wanasema vyako vile, lakini watu wanafuata matendo. Ndio maana unakutana kama vile tumetoka kusema wiki juzi, watu wengi wanaendea wale ambao wanafanya ile miujiza. Anafanya hivi watu wanaanguka, wanaonyesha ile vitendo kabisa, watu wanaanguka, watu kweli iko na Mungu, kwa sababu wanaona vitu vinafanyika. Na ikiwa na sisi waamini tutakuwa na injili ya matendo ya kusaidia watu ambao wanakuwa wagonjwa, tunawatembelea, tunawasaidia, ambao wanakuwa wadhaifu tunawafikia, tunaomba Mungu. Akiwa anakosewa na kitu tunamsaidia, tunafanya injili ya matendo. Na injili hii inakuwa na msingi na unakuwa na nguvu. Hii matendo tuifanye pia katika familia zetu. Unajiitwa kwamba wewe uko Mkristo, una imani, lakini familia yako nyumbani inahangaika, haufanyi matendo. Kuna watu wako huku wanajiita wako wa Kristo, lakini wengine wanahangaika nyumbani. Mzazi wa kumzaa anahangaika, mdogo yake anahangaika, binamu yake anahangaika, anamwomba binamu nisaidie, unasema sina hata luzairi, lakini uko unapata ile kidogo ile, anaona kama hauko kitu kwa sababu haufanyi ile vitendo. Lakini ikiwa utafanya vitendo, watu wote watakubariki. Mungu asifiwe sana. Amen. Watu wote watakubariki, mashangazi watakubariki. Ikiwa hausaidii shangazi yako, uko na shida. Ndio maana wakati unaona watu wanashuka nyumbani, wanaenda yuko na fichama, aseme familia simuone. Sababu asaidiage watu. Anaenda yuko na fichama, aseme simuone, anaita tu kama ni nani yake, unikutane huku Bujumbura.
Unikutane huku Bukavu. Sababu anajua kwamba watu watamlaumu hawasaidi yake. Lakini wakati uko unasaidia watu, unaenda huko free. Nilionaga baba yangu aliendaga Uvira, hapa masasi ilikuwa nalia. Akaingia mule ndani na masasi ilikuwa nalia. Akaikaa pale Kasenga, akaikala hata mwezi yote. Hawakumfanya kitu. Mungu asifiwe sana. Sababu gani? Anafanya vitendo, anasaidia watu. Lakini wewe ambaye haufanyi vitendo, uko unafichama, myomba yako asikuone, unafichama, unafichama. Lakini tuoneshe imani yetu pamoja na matendo. Hapo tutakuwa huru na watu watatuhesabu kwamba kweli mtu huyu anaamini na anakuwa na Yesu ndani yake. Mungu atusaidie sana na atubariki katika maisha yetu. Wakikuambia ulete fika, ulete fika, usiwe na manongono ndani yako, sababu uko nafanya vitendo. Ile imani yako inafanya vitendo, inahubiri watu na watu wanaona ile matendo yako. Mungu atubariki na atusaidie. Amen.
Amen.
Kwa ajili ya kuagana, tunaomba pastor aombe kwa ajili ya...
Tuombe. Baba Mungu wa kuita na kuitika, kimbilio, msaada wa karibu, tunasema asante kwa kibali cha jioni ya leo ambao umetubariki. Asante kwa umati wa kila mmoja ambao umeona ni vyema tukuabudu kwa jioni ya leo. Tazama, kwa muda huu tunaenda kufika mwisho Bwana, tunatafuta kwenda kutawanyika. Tunaomba hatua ya kwanza iwe ya kwako, kisha ufuata ya kwetu, wamalaika wako wakitulinda na kuchunga. Baraka zako zikiambatana nasi Bwana, ulinzi wako ukienenda pamoja nasi. Na wale wote ambao hawakupata nafasi ya kuabudu jioni ya leo kwa ajili ya michoko ya mwili, kwa ajili ya shughuli kadhaa kadhaa, kwa ajili ya safari ambazo wako nazo, naendelea kuomba uwalinde na kuwachunga katika yote waliomo ndani, ili Bwana waimalize somare vizuri na wafurahie somare yao ya 2026 kwa amani na kwa furaha. Tutokapo mahali hapa, neema yako, baraka zako na ulinzi wako uenende na kila mmoja wetu kwa jina la Yesu. Amen.
Amen.